E bwana, hatimaye tumeingia kwenye wiki ya ulimwengu wa mabingwa, yaani namaanisha michuano ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho, ambapo timu pendwa Simba na Yanga zote zinatarajiwa kuingia dimbani wiki hii. Hivyo kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika ambapo Simba inatarajiwa kucheza dhidi ya Horoya katika dimba la Mkapa Jumamosi hii, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametoa ahadi nzito kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, ambapo mapema leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Ahmed Ally aliandika hivi na nukuu, "Good morning wana Simba, tumeingia kwenye wiki yetu, wiki ya kutinga robo fainali, wiki ya kuandika historia mpya kwa Simba. Kila mwana Simba anapaswa kujivunia wiki hii na kila mwana Simba anapaswa kujua kuwa ana wajibu wa kuipeleka Simba robo fainali." Mwisho wa kunukuu. Baadaye kwenye mkutano na waandishi wa habari, Ahmed Ally akasema kauli hizi zifuatazo kuelekea mchezo huo wenye maamuzi kwa klabu hiyo ya Simba, na nukuu, ambapo alieleza kuwa akili na nguvu zetu tunakwenda kuziweka Jumamosi ili tuweze kushinda na kufuzu robo fainali. Ni mechi yenye namna moja pekee tu, yaani kushinda. Mechi hii inatukumbusha mechi ya AS Vita. Safari hii tupo dhidi ya Horoya. Kauli mbiu yetu kuelekea mchezo huu ni tunaitaka robo fainali. Hawa Horoya pamoja na ukubwa wao wote tukiwapigia kelele, hakuna namna wanavyoweza kutoka. Hawajazoea kucheza kwenye mazingira magumu ambayo tutawaonyesha siku hiyo. Ukiweza jichanganye kabisa ukiwa unakuja uwanjani. Mwisho kunukuu. Kwa upande wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, naye ametoa kauli yake nzito kuelekea mchezo wao dhidi ya US Monastir, mechi ambayo inatarajiwa kucheza katika dimba la Mkapa Jumapili hii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kufanikiwa kuifunga Geita Gold kwenye mchezo wa ligi kuu NBC, Ali Kamwe akaandika hivi na nukuu, "Kudadeki mpaka maji yalirukaruka kwa furaha. Hii ndio maana halisi ya full shangwe. Jumapili sasa mpaka mawe yatapiga kelele." Mwisho wa kunukuu. Haya yalikuwa ni maneno ya afisa habari kutoka pande zote mbili, kwa maana kutoka katika klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Hivyo asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili uwe wa kwanza kupata exclusive stories zote zinazoruka kupitia East Africa TV.